Na mtazamaji, karibu sana katika matangazo haya. Kubwa hasa ilikuwa ni kuangalia tu kwamba tunaangazia basi mashirikiano baina ya nchi hizi mbili ambayo ni Msumbiji na Tanzania, ambapo wote tutashuhudia kuwa ni mahusiano ama mashirikiano ya muda mrefu, ni mahusiano mashirikiano ya kihistoria, ambapo leo basi tunataraji nchini Tanzania kupokea ugeni ambao ni ziara ya kikazi ambao Mheshimiwa Rais wa Msumbiji Filipe Nyusi ataweza kufika basi katika nchi yetu ya Tanzania kuweza basi kufanya ziara yake ya kikazi kwa mshirika wake basi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Kuzungumza haya yote tutakuwa nao wageni hapa studio, na studioni ni nao wageni. Wageni wenyewe ni naye balozi ambaye ni balozi wa Msumbiji hapa nchini Tanzania, Balozi Ricardo Mtumbuida. Karibu sana.
Asante sana.
Lakini pia ni naye Balozi Shamimu Nyanduga ambaye yeye alishawahi kuhudumu kama balozi wetu wa Tanzania nchini Msumbiji, naye atakuwa na ya kwake basi atueleze kuhusiana na mashirikiano haya ya kihistoria, mashirikiano ya kidugu, na sote kwa pamoja basi tutaweza kujifunza, na kubwa zaidi ni kugusia basi ziara hii ambayo Mheshimiwa Rais Filipe Nyusi kutoka Msumbiji atakayokuwa anaitekeleza hapa nchini kwetu Tanzania. Wageni karibuni sana. Kwa kuanza tu moja kwa moja kwa ufupi, tuangalie mahusiano ya kihistoria. Nianze na Balozi Ricardo Mtumbuida, balozi wa Msumbiji nchini Tanzania. Wewe ndio mgeni wetu, kwa hiyo naomba nikupe fursa hii, wewe wa kwanza kuzungumza nasi, utupe kwa upande wako mashirikiano hayo kwa ufupi kidogo, basi historia, ili kuweza kumvuta mtazamaji anayefuatilia ajue tulitoka wapi.
Asante sana. Asante TBC. Na kwanza nianze kufurahia hii fursa ambayo mnatupa sisi wana Msumbiji hapa Tanzania, na kwa kipekee kabisa mimi mwenyewe. Nimpongezeni sana kwa kazi nzuri mnayofanya TBC. Enzi zangu ilikuwa RTD, nilikuwa nasikiliza sana
Kweli.
Lakini kwa kujibu hilo jambo lako, sisi Msumbiji, cha kwanza kabisa tuseme Msumbiji kama nchi imezaliwa kutokea huku Tanzania. Kama unavyofahamu, sisi tulianza Msumbiji ilipatikana, uhuru wa Msumbiji umepatikana kwa bunduki, kwa mtutu, kwa kupigania.
Ndio. Kwa njia ya
Sisi wenyewe tulipigania uhuru wa Msumbiji. Sio kama Tanzania ambayo uhuru umepatikana kwa negotiations.
Ndio.
Sisi tulianza kuanzia kabisa tulianza mwaka 62 ambapo muasisi wetu wa chama cha kupigania uhuru Frelimo hapa Tanzania akaletwa na Mheshimiwa hayati Mwalimu Nyerere.
Ndio.
Basi wakaanza chama cha Frelimo tarehe 25 mwezi wa 6 62, na ndipo baadaye miaka miwili baadaye 64 tukaanza vita vyetu.
Ndio.
Tukiwa wapi? Tukiwa hapa hapa Tanzania. Kwa hivyo tumeanza kupigania uhuru wa Msumbiji tukiwa hapa Tanzania. Ndio maana tunaye makambi mengi kule Dodoma kama Kongwa, hapa Bagamoyo, mkoa wa Pwani, lakini pia na Chingwea na mikoa mingine kama Mbeya hivyo hivyo.
Ndio.
Sa tukiangalia hiyo kwa kihistoria, uhusiano wetu unaanzia sio hapo kwa kupigania uhuru, kwa sababu hata kabla ya uhuru wetu watu wa Msumbiji, watu wenyewe wa Msumbiji na watu wa Tanzania walikuwa wanahusiana hivyo hivyo. Sasa kwa kihistoria, kwa nchi na nchi tunaanzia mwaka 75 wakati wa uhuru wetu mpaka sasa tuseme kwa kidiplomasia ndio tumeanza uhuru, tumeanza huo uhusiano
Uhusiano.
Tukianzia tukiwa sisi nchi uhuru.
Sawa kabisa.
Msumbiji.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Balozi kwa maelezo hayo mazuri kabisa. Mheshimiwa Balozi Nyanduga, hebu tusaidie basi kwa wewe upande wako, unafahamu Tanzania katika swala zima la historia katika mashirikiano baina ya nchi hizi mbili ambao ni Msumbiji na Tanzania. Tanzania ushiriki wake ulikuwa katika kuandaa mambo gani au kusaidia katika maeneo gani hasa katika harakati zile za ukombozi?
Labda asante mtangazaji. Labda nianze kwa kusema kwamba sisi na Msumbiji ni ndugu wa damu.
Ndiyo.
Huku kuna Wayao, wa Makonde na Wamakua, na upande wa pili kuna Wayao, wa Makonde na Wamakua. Mpaka ndio umetutenganisha.
Kweli.
Kwa hiyo wana Msumbiji ni ndugu zetu kwa hilo. Pili, nataka kusema kwamba kama alivyosema balozi, Tanzania tumewasaidia ndugu zetu katika kupata uhuru. Lakini pia ni watu wachache sana wanaojua kwamba wana Msumbiji walisaidia katika mapinduzi ya Zanzibar.
Oh.
Watu wa Msumbiji waliokuwa Zanzibar walisaidia sana katika mapinduzi. Na sisi tumewasaidia pia, walikuja wakaishi kwetu, wakawekwa kwa makambini, walikaa makambini, wakapata mafunzo makambini na wakaanzia vita yao kutoka ardhi yetu. Na mimi nilipata bahati ya kufahamiana na Jenerali Chipande ambaye alinipa historia ya vita wakitokea Tanzania, na yeye ndio alikuwa mtu wa kwanza kupiga risasi kuashiria kwamba vita sasa imeanza rasmi. Kwa hiyo sisi na Msumbiji tuna mahusiano ya karibu, mahusiano ya asili kutokana na nchi zetu zilivyopakana. Na ukienda kaskazini mwa Msumbiji, Mueda, labda tuseme mkoa wa Cabo Delgado, kule wanaongea Kiswahili kuliko wanavyoongea Kireno.
Ndiyo.
Tumeingiliana sana katika mashirikiano yetu. Labda niishie hapo kwa sasa.
Aha, nakushukuru pia. Nibaki kwako kwanza Mheshimiwa Balozi Nyanduga kwamba hebu tupe basi uzoefu wako wakati wewe ukifanya kazi nchini Msumbiji kama mwakilishi wetu katika anga za kidiplomasia pale Maputo. Urahisi ulikuwaje kufanya shughuli zako, kwa sababu kweli kama unavyosema wazungu wanasema ni second home. Kwa hiyo wewe ulikuwa unafanya kazi kwa namna gani?
Kazi yangu ilikuwa rahisi sana Msumbiji. Kwanza nilipotoka hapa siku nimekwenda kumwaga Rais Jakaya Mrisho Kikwete, aliniambia ofisini kwake, akasema, Shamimu, ninakutuma Msumbiji. Msumbiji ni ndugu zetu, mahusiano yetu ni mazuri sana, nakutaka uende ukaendeleze mahusiano haya zaidi ya hapa yalipo. Akanitajia akasema, ukifika Msumbiji watafute majenerali wawili ambao walikuwa trained hapa na walikuwa vitani. Mmoja ni huyo Jenerali Chipande, mwingine alikuwa Jenerali Pachinuapa. Kweli nilipofika, kwanza mapokezi yangu airport, niliona kwamba mimi niko nyumbani. Nilipokelewa vizuri sana. Nikawatafuta mzee Chipande na mzee Pachinuapa, walinichukulia kama mtoto wao, na pale nilipokuwa na tatizo lolote nilipokwenda kwao walinisaidia. Pili, wakati ule mimi nilipokwenda alikuwepo Rais Guebuza.
Ndiyo.
Kwa hiyo alinipokea na katika mazungumzo yetu aliniambia, wewe ni ndugu yetu, karibu, pakiwa na jambo lolote usisite kutuambia. Lakini nikawa na bahati nyingine, wakati nikiwa pale Filipe Jacinto Nyusi ambaye ni rais wa sasa hivi alichaguliwa kuwa ndo mgombea wa Frelimo kumrithi Rais Guebuza.
Ndiyo. Armando Guebuza, ndiyo.
Siku moja nikiwa ofisini nikaambiwa na sekretari wangu kwamba unaitwa na Rais Filipe Jacinto Nyusi makao makuu ya Frelimo. Wakati huo ofisi yetu tulikuwa tunafanya matengenezo. Ofisi ya Frelimo na ofisini kwetu ilikuwa ni karibu sana.
Ndiyo.
Kwa hiyo nikatembea tu mguu nikaenda. Nilipofika ofisini kwake akaniambia, nimetaka kujitambulisha kwako, lakini pia nataka kukuambia kwamba chama changu kinanitaka niende nikajitambulishe kwenye nchi za SADC, lakini siwezi kuenda nchi nyingine yoyote kabla sijaenda Tanzania.
Tanzania, ndiyo.
Kwa hiyo nakuomba uwasiliane na nyumbani Nijue siku nani tarehe gani Rais Jakaya Kikwete atakuwepo nchini, ningependa nikienda niende nikamuone. Kwa hiyo nikafanya mawasiliano na nyumbani, nikapewa tarehe. Basi tukaja pamoja, tukaja tukamwona rais hapa. Baada ya hapo ndio akaenda nchi nyingine zote. Maana alisema Tanzania ndio pa kuanzia.
Hapo hapo, Mheshimiwa Balozi, wewe hivi karibuni, ni kama wiki mbili tatu zimepita, ulikuwa Dodoma ukimpeleka kumtambulisha mgombea wa Frelimo Chapo. Ndiyo. Sasa kwako wewe hii pia ni tafsiri gani? Kwa sababu kila wakati imekuwa hivyo. Tumemsikia Mheshimiwa Balozi ametoa uzoefu wakati Armando Guebuza anakwenda kutambulishwa pia pale kwa Mheshimiwa Rais. Sasa wewe pia hivi juzi wewe umekuwepo mshirika kabisa mkuu wa kufika Chamwino Dodoma kumpeleka mgombea huyo. Wewe kwako hii tafsiri inazidi kuimarisha mambo gani?
Ndugu mtangazaji, kama anavyosema dada yangu Shamim,
Ndiyo.
sisi hatuna choice. Sisi hatuna choice.
Ndiyo.
Utafsiri wa maana hayo ndio kuwa la kwanza kabisa, kama wewe unachaguliwa kuwa mgombea, unakwenda wapi? Unakwenda kwa mama yako, unakwenda kwa ndugu yako. Ndio maana na huyo mgombea kama aliyefanya Mheshimiwa Rais Filipe Nyusi wakati alipochaguliwa kugombea urais na akachaguliwa kabisa kuwa rais, nchi ya kwanza kuja kujitambulisha ilikuwa Tanzania.
Ndiyo. Ndiyo.
Na ni kuhakikishia kuwa huyu aliyekuja kujitambulisha, hii ndio nchi ya kwanza, kwa sababu tunafuata huo mfumo. Yaani undugu wetu na mahusiano yetu mazuri.
Kuzidi kuimarisha.
Ni kuhakikishia kuwa hata mwingine anayekuja akiwa Frelimo atafanya hivyo hivyo.
Ni hivyo hivyo.
Sasa hapo ndio nini, kwa sababu undugu wetu, lakini mahusiano yetu mazuri na historia yetu nzuri ya watu, ya nchi na tuseme ya kidunia kabisa.
Sasa Mheshimiwa Balozi, tumeshuhudia viongozi mbalimbali na hata hao mliowataja ambao wanakuwa bado ni wagombea tu, lakini wanafika Tanzania kama kituo cha kwanza. Sasa hebu tuzungumze kuhusiana na ujio basi wa ziara ambazo zimeshafanywa na viongozi mbalimbali na Tanzania pia kufanya ziara nchini Mozambique au nchini Msumbiji, kwamba kwa ujio huu ambapo tunataraji ugeni mkubwa wa Mheshimiwa Rais Filipe Nyusi ambaye anawasili nchini kwa ajili ya ziara ya kikazi na atakaa muda kidogo, maanake mpaka tarehe 4 ni muda mrefu kwa mkuu wa nchi kuwa katika nchi tofauti na alipo nyumbani kwake. Sasa hebu tuangalie kwamba ujio huu unafikiri utakuwa na tija gani kwa Tanzania?
Kwanza niseme yeye anakuja Tanzania kwa mambo mawili au matatu.
Ndiyo.
La kwanza kabisa anakuja kujiaga kwa dada yake, kuaga.
Kuaga. Ndiyo.
Kwa dada yake. Aseme mimi nimemaliza muda wangu sasa naenda, lakini yule ambaye aliyekuja tumsaidie. Lakini la pili, anakuja kwa kikazi kama wewe unavyosema, kama mtangazaji unavyosema, kwa kikazi kabisa.
Ndiyo.
Na hiyo kwa Tanzania ndio mambo mazuri kwa sababu inaonyesha uhusiano wetu mzuri, kwa sababu yeye alialikwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuja kufanya hiyo kazi.
Ndiyo.
Lakini la tatu, anafanya state visit. Anafanya state visit ikiwa ya mwisho, state visit yake, kwa sababu yeye anamaliza muda wake. Sasa ndio ingekuwa jambo la busara sana, jambo muhimu yeye aje afanye state visit. Kwa hivyo kesho anaanza state visit hapa. Yani kwa Kiswahili tuseme ziara ya kitaifa.
Ni ziara ya kitaifa. Ndiyo, ndiyo.
Sasa hayo mambo ukijumlisha yote utakuta tu jambo moja, uhusiano wetu, historia yetu, na yani muungano wetu.
Kwa umoyo. Yeah.
Aha. Kwa kuongezea tu pale labda Mheshimiwa Shamim, naona kama una kitu unataka kuongeza hapo.
Hapana, lakini nitaka kusema kwamba hii itakuwa state visit yake ya pili.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Baada ya kuja kujitambulisha, alikuja sasa kwenye state visit.
Ndiyo.
Na wenzetu wa Msumbiji, ili state visit ikamilike, inabidi ahutubie bunge. Na sisi hatuna utaratibu wa marais wageni kuhutubia bunge. Kwa hilo lilikuwa ni ombi rasmi.
Ndiyo.
Lakini nashukuru Mheshimiwa Rais Jakaya Kikwete akasema kwamba basi litawezekana. Wakazungumza na spika, wakati ule alikuwa Mama Anna Makinda.
Ndiyo.
Kwa hiyo tukaja tukaanza state visit Dar es Salaam, tukaenda Dodoma, akalihutubia bunge, na kwa kweli lilikuwa ile state visit ilikuwa na mafanikio makubwa sana. Kwa hiyo nafurahi kwamba sasa anafanya state visit ya pili wakati anaondoka.
Anaondoka.
Unajua hizi visit kuna working visit na kuna state visit.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo state visit ni kama unavyosema ni ziara ya kitaifa.
Ndiyo. Taifa.
Kwa hiyo nafuraha sana kwamba nilimuona Mheshimiwa Rais Filipe Nyusi anaingia madarakani na sasa namuona anakuja kutuaga, anaondoka.
Anaondoka.
Nashukuru sana.
Aha, hongera sana. Sasa Mheshimiwa Balozi, tuangalie, lakini naamini kwamba atakwenda pale Sabasaba. Ataweza kwenda kufungua basi yale yes, kufungua rasmi maonyesho yale. Nchini Msumbiji, mnayo maonyesho kama hayo ya biashara?
Tunaye kabisa. Na nadhani we mwenyewe unajua na umeshuhudia, sisi tunaita FACIM, International Fair. International Fair.
Ndio.
Kama unavyojua wakati ule ilikuwa pale pale mjini Maputo, lakini sasa tumehamishwa kidogo, inakuwa
nje kidogo ya mji.
Nje kidogo ya mjini. Lakini kwa kujibu hilo jambo niseme sisi tunaye, na kila mwaka Tanzania huwa inashiriki TanTrade. Kwa vile TanTrade na makampuni mengine huwa yanashiriki.
Labda niwakaribishe tu sasa kwa ujumbe wenu kwa Watanzania, kwa sababu tunakamilisha mazungumzo yetu na Mheshimiwa Balozi naona leo ana ratiba ngumu kidogo, inabidi awahi.
Labda mimi ningependa kusema swala moja. Nafurahi kwamba kuna makampuni ya Tanzania ambayo yamekwenda yamewekeza Mozambiki.
Ndio.
Ukiangalia Nampula. Nampula tuna Bakhresa yuko Nampula, tuna Magodoro Dodoma, tuna Mo Dewji ana kiwanda cha Kapulana ambayo wenzetu wanaita Kapulana, Kanga na vitenge,
Kanga.
Vitenge.
Na vitenge. Na wenzetu kwenye biashara za mafuta Usafiri tuna Watanzania.
na usafiri vipi?
Tuna Mtanzania mmoja ana zaidi ya mabasi 100, anaitwa Naji.
Maningi
Tuna mwingine
ambayo anafanya fursa za kwenda na kuja Tanzania.
Msumbiji Naji yeye ni pale pale Msumbiji. Alafu tuna mwingine anaitwa Maningi Nice. Uwezo kaamini kama sisi Watanzania tukikwambia Shell ya Total, yani Shell imekuwa kama ndo jina.
Ndio.
Na Mozambiki basi ni Maningi Nice. Tuambia Maningi Nice Naji. Kwa hiyo kwa kweli ni furaha sana kwamba tuna Watanzania ambao wamewekeza Mozambiki. Ndio, na furaha sana.
Aha. Basi mimi nichukue fursa hii kuwashukuru sana. Nilitamani tuzungumze mengi, lakini kwa sababu ya muda, mimi nawashukuru sana kwa muda wenu. Tumeweza kuzungumza mawili matatu ambapo Watanzania wameweza kuona basi wapi tulipotoka na wapi ambapo tunasimama hii leo.
Asante sana.
Asante sana.
Asante kabisa.
Asanteni sana. Asante sana. Na mtazamaji wa TBC, basi utakuwa umefaidika na mengi, ambapo mengi yamezungumzwa hapa. Ukumbuke tu hapa studioni tulikuwa tukizungumza kuhusiana na ushirikiano wa kihistoria wa muda mrefu baina ya nchi hizi mbili, Msumbiji na Tanzania. Lakini pia nimeweza kubahatika kuwa na mabalozi wawili, ambapo kwanza nimekuwa na Balozi Ricardo Mtumbuida ambaye yeye ni balozi wa Msumbiji hapa nchini Tanzania. Alafu pia nimekuwa na Balozi Shamim Nyanduga ambaye yeye alituwakilisha basi pale nchini Msumbiji kama balozi wetu wa Tanzania. Tumezungumza nao mengi na hakika utakuwa umefurahia vitu vingi sana ambavyo Sikia hapa. Kwa sasa hivi hapa mimi sina la ziada, niseme tu asante hadi wakati mwingine. Jina langu ni Agnes Tuniga.